Bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Bila shaka ushabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba Sport Club.
Simba Sports Club bila shaka. Bana, matokeo ya Young Sports Club ya leo umeyapokeaje?
Kuna aina mbili. Sasa niongee kizalendo kwanza. Kizalendo nimeumia. Ila kishabiki nimefurahi vibaya mno.
Matokeo ulizani kwamba Yanga Sports Club Yanga wangetoka kwenye mechi ya leo?
Actually najua kabisa Yanga hawezi kuvuka makundi kwa sababu muweka kocha mpya katikati ya msimu, wachezaji mpaka haja adapt mbinu zake ni muda wa kipindi kirefu zaidi. Kwa hiyo the way ambavyo alikuwa anacheza kuanzia mechi ya kwanza ya makundi, nilikuwa najua Afrika kabisa Yanga hawezi akatoboa. Wasikate tamaa, wanahitaji kumpa muda kocha aingize falsafa yake, wachezaji waweze kuadapt. Kuna wachezaji ambao wanachelewa kuadapt falsafa za kocha na kuna wachezaji ambao wanawahi kuadapt falsafa za kocha. Kwa hiyo kuna hayo makundi. Kuna waliowahi kuona kina Mzize wanampush sana kocha, lakini kuna wachezaji wengine unaona kabisa sio wale ambao walikuwa wanajua wewe. Leo hii ukija kuangalia mchezaji kama Mudathir anavyocheza alivyokuwa Gamondi na alivyokuwa huyu kocha sasa hivi hapa. Tofauti kabisa. Ukija leo kuangalia Aucho, Aucho yuko chini. Yaani Aucho kwanza ndo msimu mzima kabisa yuko chini. Ukija kuangalia kina Job, ukija kuangalia kina Baka, yani fluent yao iko chini kabisa. Yaani licha kutokana na matokeo aliyopata bado wako chini sana, morali iko chini. Kwa hiyo ni muda sasa wao wanashabiki wa Yanga na viongozi wao kwa ujumla waungane, sio waanze kumchukunua mtu huyu yule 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 vile, hapana. Kitu pekee ambacho wanachozidiwa mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga kwa Simba kwamba hivi Simba akatikiwa kwenye kiwango duni, mashabiki wanaipa nguvu timu yao. Mechi ya kitaifa wote wanakuwa kitu kimoja. Lakini sasa kwa hiyo moment kwa Yanga bado haipo. Yaani unaona kabisa kuna watu wanaabudu wachezaji fulani, hawaabudu timu. Umeelewa? Hicho kitu kinagawanya watu. Umeelewa? Kwa hiyo ni muda sahihi wa wao kugeuka, kuungana timu kama timu. Umeelewa? Simba aliondokewa wachezaji muhimu sana msimu ulioisha, lakini msimu huu yupo ameshaingia robo finali. Umeelewa? Wameweza kufanya replacement nzuri. Kwa hiyo Yanga kuondoka kwa Gamondi, wanabidi wa relax, watulie kwanza. Waelewe falsafa za mwalimu zinahitaji nini, anaweza kuwazidia kwa mbeleni.
Unadhani kocha amekosea nini kwenye kuanzisha mfumo wa leo?
Hizo ni mbinu za kocha. Kocha anajua kwa nini alianzisha wachezaji, selection ya squad ambao alichagua. Anajua yeye kwa nini, kwa sababu mimi mwenyewe nilivyoona line up nilishangaa why mtu kama Pacome, mtu ambaye anaweza kuidrive team kutoka chini mpaka juu, akavunja mistari ya mabeki ambao kwa sababu low block walikuwa wanakabia MC Garabi ambao sisi tunawaita, walikuwa wanafanya low block. Kwa hiyo sasa mchezaji kama Pacome ni mtu ambaye ni mchezaji muhimu. Mchezaji kama Chama hakutakiwa kuanzia benchi. Na wachezaji ambao niliwish labda niwaone, lakini hatujui kilichotokea kwenye uwanja wa mazoezi, kipi kilichosababisha mpaka Pacome anaingia second half na kipi ambacho kinasaidia mpaka Chama anaanzia benchi. Pia nashindwa kuelewa plani ya mwalimu ilikuwa vipi, ila in short Yanga kipindi cha kwanza tempo yao ilikuwa chini sana, kama timu ambayo haihitaji ushindi, bali ilitakiwa icheze kama timu ambayo inahitaji ushindi kuanzia moment ambapo mpira unaanza, lakini tempo yao ilikuwa chini. So sijua plan yao ilikuwa nini, ila tu all in all tuwasifu pia hawa MC Alger kwa the way ambao walikuwa na defend, walikuwa hawatoi mianya kwa Yanga kucheza mpira wao, wao walikuwa wanaziba njia.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, moja kwa mashabiki wa Simba.
Pole kwao. Tukutane kesho tusherehekee kuongoza kundi.
Bana, shukrani sana. Bana, mambo vipi?
Safi kwema.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Bana, umeenjoy au umechukia na wewe?
Tumeenjoy kidogo kwa sababu wapinzani wetu walikuwa kamdomo kalikuwa kamezidi sana. Kamdomo.
Unazungumzaje game ya leo?
Game ya leo kusema ukweli ilikuwa nzuri na wapinzani wetu walikuwa na nafasi ya kupata magoli, lakini ndio hivyo, tuseme changamoto ndogo ndogo ambazo kocha hajazifanyia vizuri, masuala ya kuhusu kumtanguliza mabeki na kuacha wale mafuadi wa kukimbia mbele kidogo, hiyo imesababisha mpira wao usiende vizuri, lakini wamecheza vizuri, ni makosa madogo madogo, mpira wao ulikuwa mzuri, lakini imetokea bahati mbaya na imetoka through. Sio mbaya, kiwango alichokifikia ni kizuri. Kama wapinzani wangu wa Yanga, mi naomba wasisononeke sana, ni jambo la kawaida, na washukuru wametoka suluhu, hawajafungwa kiugeni, ni jambo la kawaida kwenye mpira unatokeaga sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nahisi wajipange, warudi tu ligi kuu kama wanavyopiga kwamba tupige turudi ligi kuu tuanze upya, gusa achia turudi ligi kuu.
Gusa achia. Gusa achia ligi kuu. Bana, basi unawaambia nini mashabiki wa Simba wenzako kwa sababu
Aise, mimi ninachowaambia bwana, wawe na furaha. Sisi hawawezi kutuweza sisi, ni mbio mbio.
Sasa sisi hiyo pita achia twende mbele, ndo sisi watuachie hiyo. Sisi ndo ubao bwela. Sisi tunaitengeneza. Ile ni pasi, pasua. Yaani nawaambia hivi, mashabiki zangu wa Simba, mimi nawaambia hivi, sisi tuko hivi. Sasa ndo tunaitengeneza ile Simba ambayo ilitakiwa tunaitengeneza. Ndo sasa inakuja kuwa ubaya ubwela. Ndo ubaya ubwela.
Unamwambia nini Ahmed Ally hapo akiwa anakusikia?
Mimi tu namwambia kusema ukweli, azidi kuleta vitu. Tunashukuru yuko vizuri na vitu alivyotuletea. Mimi namwambia aendelee vizuri, tunamshukuru kama mashabiki, yuko vizuri na sisi tuko bega moja kwa moja.
Pole sana kwa matokeo.
Shukrani kaka.
Umejisikiaje kwanza?
Vibaya mno, yani nimeumia sana.
Tunaenda au hatuendi?
Bwana, kutokana na mpira ulivyo. I say mpira umetugharimu. Yani kocha ilibidi aweke kikosi kilichocheza na Al Hilal, lakini ndio hivyo, sema matokeo ya mpira yapo matatu. Tumedraw, wenzetu wamequalify, hamna shida.
Unadhani kocha Ramovic amekosea wapi mpaka kusababisha kutoka kwenye Champions League?
Ni mfumo tu unavyotokea, ni mfumo tu. Yeye aliingia na mfumo ule, lakini mfumo ukaonekana upo vizuri. Inshallah tutajipanga kwenye mambo yajayo.
Kwa washabiki ambao wa Simba, wa Yanga ambao wameumia, unawaambia nini washabiki wenzako?
Na washauri tu ndugu zangu, tutulie, tuendelee kupambana. Inshallah Mungu atasaidia raundi ijayo.
Neno la mwisho kwa washabiki wote wa Yanga, mashabiki zako ambao umepokea kwa kuumia wote mchezo huu wa leo.
Watulie, tujipange, tutakuwa zaidi na tutakuwa bora zaidi.
Bana, shukrani sana.
Shukrani.